Okay, tuko kwenye category ngapi leo?
Asante sana. Nafikiri ni tatu.
Tatu.
Yeah.
Okay, vipi tutachukua kama mbili tatu hivi?
Kuchukua au kutokuchukua ni yani kuwepo tu kuwa kwenye nominated ya tuzo za Tanzania hizi ambazo tulikuwa tunaangalia. Unajua mimi ndo mara ya kwanza nakuwepo kwenye tuzo. Ilikuwa ni shabiki wa hizi tuzo. Kwa hiyo nikipata ni sawa, nikikosa pia ni sawa, lakini kuwa nominated pia ni kitu kikubwa sana kwa msanii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo usiangalie sana kupata, yani wewe kuwa tu mshiriki wa tuzo, ina maana serikali BASATA imekutambua na umeona kwamba umeona kazi zako kwamba unafaa kuwepo kwenye tuzo. So it's a blessing. Hapa tunakuja kukamilisha tu mambo.
Inakupa picha gani? Inakupa picha gani kwenye mziki wako kwa sababu ndio mara ya kwanza?
Inanipa picha kubwa sana kwa sababu sio kitu kidogo. Sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuwepo kwenye tuzo. Yaani kuna kuwania category zaidi ya moja. Sio unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi ni baraka. Ndio maana unaona nimefika hapa, nimekuja kushiriki na wasanii wenzangu. Tukubaliane na matokeo watakaopata, tunawapongeza. Ukikosa mwakani pia unaweza ukapata. Inabidi uongeze jitihada.
Kulikuwa na comment nyingi sana kwa baadhi ya wasanii wenzako, wengine walikuwa na diss hizi tuzo na wengine walijengua, na moja kati ya diss ambayo pia I think ume mention kidogo hapa jina la Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo alikuwa appreciate kabisa wewe kuwa nominees kwenye hizi tuzo. Ulikuwa unaichukuliaje Baba Levo kuongea?
Baba Levo ni muongeaji. Baba Levo ni kwa cha kwanza ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata utani wangu mimi na yeye sio utani ambao ni serious sana ambao tunaweza kama tunagombana kwamba ni beef, no. Ni watu ambao kwanza tukikutana tu wenyewe tunapenda kutaniana. Kwa hiyo mimi najua alikuwa ananitania na mimi pia nilimtania kama mliona. So sisi ni watu ni kama utani wa Billnass na Idris. Kwa kama yeye Baba Levo hakuona mimi sistahili kukua kwenye tuzo, yeye ndo kaona. Ila kuna watu pia ambao wanaona kwamba mimi nastahili kuwepo. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu kuongea. Huwezi yani hata kama anakutania, mwacha akutanie yeye anayotaka yeye kukutania. Umenielewa?
Ulikuwa unaichukuliaje ile aliingiza mpaka utani ambao pia sometimes kama ulikuwa na ukakasi kidogo, alidisi mpaka mambo ya mzazi mwenzako ambaye ni Tunda.
Mimi sikuona.
Alipost kwenye Instagram yake.
Sikufuatilia, sikuona.
Okay, sawa.
Yeah.
Speaking about hili, tuambie, mmekuwa sometimes mnatuchanganya kidogo mahusiano yako wewe na mzazi mwenzako Tunda, lakini pia siku ya birthday yako tuliona Tunda amekupost, lakini kabla hapo aliwahi kupost Insta story, aliulizwa kwamba bado uko kwenye mahusiano na Whozu, akasema sipo kwenye mahusiano na Whozu. Then baada ya siku hiyo kwenye birthday yako akakupost. Kwa nini huwa mnatuchanganya kiasi kile?
Tunapenda kuwachangana kwa sababu tukijisikia kutrendi tunaamua kuachana.
Mkitaka kutrendi ndo mnaachana.
Sio wenyewe tunaamua tu bwana, kila kula 100 mimi ni ile 50. Tukijisikia kutrend. Lakini tukijisikia kurudiana tunarudiana. Kwa sasa hivi tuko sawa. Mahusiano yetu yako sawa kabisa. Yule ni mama Lola, mimi ni baba Lola. Na anaangalia tuzo sasa hivi. Kwa hiyo nikishinda naye atakuwa anashangilia kule nyumbani. Kwa hiyo angekuwepo lakini sasa hatujataka kutrend.
Tulitegemea angekuwepo hapa.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Tungekuwa tumeachana hapo sasa hivi ya okay. Tukijisikia kutrend tunaachana tena, lakini sisi ni kawaida yetu. Ila haziwezi kupita siku 90. Lazima tu tumerudiana.
Ah, okay.
Yeah, ipo gio. Walishaongeaga Fred.
Wewe unaamini katika kiki ndo unaweza kutrend?
Kuna swali lingine ama swali yameisha? Kwa nini niombe ni kiki? Nimekwambia kutrend, kutrend na kiki ni vitu tofauti. Sisi tunataka tu trend, tunaelewana, ndio maana unanioje hapa. Hiyo sio kiki.
Hivi karibuni tumeona pia moja kati ya clip ambayo inaonekana kama ulikuwa unambembeleza mtoto, umejifunga kanga ya mtoto. Watu wakaanza kusema
Mjaribu kupata experience.
kwamba Whozu hana sauti kwenye familia yake, inafikia pahala Tunda anamwachia mtoto anaanza kuimba.
Na nimefanya vile kwa sababu ni mjamzito tena sasa hivi.
Ah, okay. Kumbe tayari tena.
Kwa hiyo mimi sichelewi, mimi nachapa tu. Nimewapa exclusive, naona mmeniwekea mic nyingi.
Ah, kumbe tayari tena.
Tunda ni mjamzito na ni mtoto wa kiume. Naomba niende kwenye tuzo na nimevalishwa na kitupe.